Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa, leo tutazungumza kwa ufupi sana na naomba mtuelewe. Nimetoa salamu. Salamu ni amani ya Mungu na baraka zake na rehema zake ziwe kwa kila Muislamu anayetutazama. Jana nilizungumza siasa na mimi si mwanasiasa. Watu wengi wakani comment, wengine wamenifuata inbox yangu, wakapiga simu, wakanihoji, wengine wametuma SMS. Kama kawaida wa Tanzania hawawezi kuchallengeana ila mpaka watengeneze matusi. Na huu unaonekana ni namna gani Watanzania wengi tusivyokuwa na IQ ya kufikiri. Ni namna gani Watanzania wengi tulivyokuwa na matatizo, hatujui nini la kusema na kusema wapi pa kusema. Hii kitu inatusumbua sana, hasa vijana wenye haraka ya maisha. Hasa vijana wenye haraka ya maisha. Sasa mimi nikashangaa sana, kwa nini unataka ulazimishe mawazo yangu yawe sawa na wewe? Hata kwenye dini hizi, ndugu zangu Waislamu na msio Waislamu, huwezi kukaa unamlazimisha mtu awe Muislamu au unanilazimisha mimi niwe Mkristo. Na ndio maana Mungu akasema ndani ya Qur'an, hakuna kukalaishana katika dini. Yaani Mungu anaonesha wazi kwamba anayo demokrasia ya kiimani. Mimi naposimama hapa sipaswi kumlazimisha mtu utasilimu tu kwa nchi ya upanga, ukitaka utasilimu, hakuna hiyo kitu. Sasa kama imani inatufundisha hivyo kwenye mambo haya ya kidunia, kwa nini tunashindwa kuvumiliana? Hivyo nataka kuniambia kwamba watu wote tuwe na mawazo kama alionao Tundu Lissu na Heche kweli? Au watu wote tuwe na mawazo kama ya CCM kweli alionao Makalla kweli? Au watu wote wawe na mawazo kama ya Lipumba? Haiwezekani. Na ndio maana kukawa na kitu subra, kuvumiliana, kustamiliana. Sasa mimi napata kigugumizi sana, hasa watu wa Chadema. Yaani ni watu mimi nashindwa hata kuwaelewa, sijui waweke wapi. Wao wanafikiri ndio siasa. Juzi juzi John Mrema kasimama na kundi lake wananiita G5, G55, yani G55. Ili kundi asili yake ni kina Njelu Kasaka na wenzake wakati wa serikali ya mzee Benjamin William Mkapa, walikuwa wabunge, walikuwa wakiitaka Tanganyika. Na wao wametengeneza hili kundi, sijui wanataka nini, I don't know, lakini mimi nalieleza kama nilivyoliona. Wakazungumza kumnasihi, sio kulazimisha, kwa watu wenye akili tulioangalia ile clip, kumnasihi, kumuomba, kumpa maoni na wao kama ni makomrade wa Chadema, tunaomba tupunguze jazba, tusiendeshe siasa hizo za kususia uchaguzi. Wamevurumishiwa matusi. Sasa nyinyi mtakuwa kila mtu anayewapinga mtakuwa mnatukana watu. Yaani kila anayekupingeni mnamtukana. Kila anayetoa mawazo tofauti na nyinyi matusi ndio haingii akilini. Haingii kabisa kabisa akilini. Yaani ni haingii akilini. Huwezi kutukana kila anayekupinga. Na ndio maana hata Rais Samia anakuvumilieni. Kwani mbona mnaenda mnamshambulia rais, mnashambulia serikali? Nimeona leo Heche yule makamu mwenyekiti wa Chadema anasimama kule kusini anasema viongozi wa serikali hii yote hawana akili, hawana uwezo. Angalia watu walivyokuwa na njaa, hii njaa imesababishwa na nyinyi. Tanzania sijui na bahari, sijui na maziwa, hawana akili. Ala, si matusi yale? Hivyo angekuwa wana akili. Wewe Heche unaoita viongozi hawana akili, umesoma wapi wewe? Si umesoma kwenye shule za wasiokuwa na akili? Chuo kikuu wewe profession wako ni mwalimu. Chuo kikuu umegraduate kwenye chuo kikuu cha hawa wanaoita hawana akili. Barabara wamekujengea hawa hawa serikali unaoita hawana akili kutoka kule ulikotoka mpaka huko. Sasa haya ndiyo matatizo, lakini wanakuvumilia. Na ulinzi polisi wanakupa, askari ni wa kwao, serikali wanakupa.
Barabara unapita na umeme ni wa kwao, wanakuvumilia. Kwa nini wewe unashindwa nyinyi mnashindwa kuvumilia watu? Hii kwa kweli Chadema mnajivunjia sana heshima. Ukweli kabisa, hamjui siasa na siasa ni makoneni, hamjui siasa. Nyinyi mnafikiri kwenda mnatomboka tomboka kwenye majukwaa ndio siasa. Siasa ni akili. Siasa ni kuichanga karata. We mbunge anapata kwa mwezi milioni 18. Mbunge sasa hivi ukiingia bunge la Dodoma milioni 18 kwa mwezi. Ukikaa ile city allowance, ukikaa kikao cha siku moja mle bungeni unapiga makofi useme usiseme, laki na laki 5 kama sikosei. Bado posho za kwenye vikao vingine vidogo vidogo. Mbunge anapewa diplomatic passport. Akiugua popote, hata malaria, check up yake ni hospitali kubwa kubwa. Anaweza kutibiwa hata India, hata South Africa, hata Ulaya. Kama daktari wa Tanzania atathibitisha ana haki ya kwenda kule, anapelekwa kwa bunge linampeleka. Kwa nini watu wanaacha paka ukuu wa mkoa wanaenda kugombea ubunge? Kuna pesa. Labda tukwambie kuna pesa. Sasa msije mkafikiri kumtoa mtu kwenye nafasi hiyo yenye neema kama hiyo ni jambo la mchezo. Na kuelezeni ukweli Chadema, msifikiri kumngoa mtu kwenye neema kama hiyo. Watoto wanasoma shule nzuri, anaweza akakopeshwa hata milioni 500 akajenga jumba la kifahari, akafanya biashara, anajuana na watu maarufu duniani, ana uwezo wa kupita airport bila kusachiwa, anapita VIP. Umtoe neema kama sehemu kama hiyo, unafikiri ni jambo la mchezo? Sasa ndio maana kwamba ni siasa inataka akili, punguzeni jazba. Mimi nimekushauri ni vizuri tu jamani, hii nchi ni yetu. Mimi sio Chadema wala CCM, ni yetu nchi. Lakini mimi sizungumzii chama, ninazungumzia nchi, taifa lina watoto wadogo. Kuna mahospitali watu wamelazwa wagonjwa. Leo nchi ingie kwenye matatizo, hawa watoto wataishi vipi? Hawa wagonjwa wako mahospitalini wamelazwa wataishi vipi? Kuna watu wameathirika na ukimwi nchi hii, wanaishi kwa dawa, wana visukari, wana makansa, wana mapresha, wana tatizo la mafigo. Kila siku lazima uende hospitali kusafishwa figo. Nchi ikiingia kwenye matatizo, hawa watu hamwafikiri. Kwa sababu tu wewe upate ubunge, huyu apate ubunge, huyu apate udiwani, basi uko tayari kufanya hivyo? Huyu mtu anayesumbuliwa na figo anatakiwa akasafishwe figo, kila siku aende hospitali. Wewe umeleta matatizo, majeshi yamemwagwa barabarani, marufuku kutoka mtu. Uone wewe unaua watu, wewe unaua watu. Na ndio maana watu wenye akili kama sisi tunaofikiri mbali, mwingine kakurupuka, wewe muongo huyo hakuwa Kenya, wewe una akili kweli? Hivi Kenya unaona ndio nchi hiyo? Siku anajiapisha Jaramogi Odinga, Uhuru Park pale, angalia kwenye ile picha, mimi nipo. Labda nikwambie cheke. Siku anajiapisha Jaramogi Odinga pale, mimi nipo uwanjani. Migina Migina yule ndio alikuwepo, alimwapisha, mimi namuona. Kalonzo Musyoka aligoma kuja aka escape. Alijiita na anaitwa paka leo ni tikiti maji kwa sababu ni 2 in 1. Sasa ninapozungumza mimi ya mambo nayajua na najua siasa. Siasa haina rafiki wa kudumu wala adui wa kudumu. Leo Uhuru, leo Odinga na Ruto wanasalimiana, wanakula na kunywa. Nani alijua atafikia aliyo? Na Ruto alikataa akasema hakuna nusu mkate, hakuna. Makamu wa rais wa Kenya alikataa akasema hakuna nusu mkate, yeye kaondoka Ikulu, Odinga anaingia Ikulu. Nyie mnajifunza ni Watanzania. Siasa inataka akili. Na ndio maana kuna somo maalum la siasa wanaita science ya political science. Political science watu wanasoma mpaka vyuo vikuu political science, wana graduate, wanakuwa mabingwa wa siasa. Sasa wewe umemaliza form 6 yako, uko form 4 yako, fail ya 28, umefeli huko masomo yako, sasa umeona nikahangaikie kwenye ulaba siasa, nitapata mkono ufike kinywani, utauisha watu bure na kuna unachopata. Kwa sisi tuliyasema haya na naendelea kuyasema haya kwa maslahi ya nchi, sio ya chama. Kwa maslahi ya nchi, si ya chama. Si ya chama. Alafu mtu anasema, oh, mbona kuzungumza Amos Makalla aliposema Chadema wanaleta COVID. Sasa mimi nizungumze mimi tena? Amesema Makalla, nyinyi mnaandaa pesa mlete ugonjwa wa COVID muue watu.
Ili uchaguzi usimame. Sasa nyinyi ndio mngemuuliza vizuri Makalla, haya maneno unayasema unao ushahidi? Sasa nikamuuliza mimi nagombea nini kwenye Chadema? Au mimi nagombea nini CCM? Mimi sina usigombee chama chochote. Nyinyi ndio muulizeni wanasiasa. Kwa kweli badilikeni, siasa muifanye ni sehemu ya maisha. Msiwe na jaziba na muwasikilize watu kwa umakini wanapokushauri. Mimi niliwashauri Mbowe, Heche na nani na nani wote kina Tundu Lissu, rudini majimboni mkafanye kampeni. Mnaweza mkaokota wabunge, mkaongeza ruzuku ya chama, maisha yakaendelea. Lakini kwa system hiyo brother, ubunge hampati na udiwani hampati. Na kuelezeni serious, na mtakuja kukumbuka. Mtakuja kukumbuka. Mmoja nimeona anasema, oh, rais amesema jeshi lijiandae kwenye uchaguzi, msigeuze maneno. Mimi nimesikia ile kauli. Rais alisema duniani kote, kwanza naomba mjue, labda ni ushamba tu wa siasa. Duniani kote nchi inapoingia kwenye uchaguzi, vyombo vyote vya ulinzi na usalama vinakuwa standby kwa 100%. Nkana ni hamjui hata maana ya siasa. Hivi kwa akili yako nchi inaingia kwenye siasa, jeshi la wananchi, idara ya usalama, polisi, uhamiaji, sijui nani, wakae tu wamelala. Inapoingia nchi kwenye uchaguzi, hivi vyombo vyote vinakuwa standby 50%, 100%, sorry, sio 50. Kipindi nchi kwa salamu kama hivi vinaweza kuwa standby 50% au 45 au 30%, sababu nchi imetulia. Sasa kauli ile ya rais ilikuwa ni kuifanya dola iwe makini, watu wasitumie mwanya huu wa kula wa kampeni wa kupiga kula wakaingiza mambo yao. Kama mlikuwa na mambo yenu mnataka mtumie uchaguzi muingize mambo yenu maovu, labda ndio maana kila kitu nyinyi mnajishtukia tu. Na niseme kidogo, hii nchi ina vyama vingi, ina vyama vingi. Sasa mngeangalia hata siasa za wenzenu zinaendeshwaje. Na sina shida ya kuwa mbunge wala kuwa diwani wala kuwa nani. Mimi nafasi yangu ni kumtangaza Mungu, inatosha. Lakini tutatangazaje Mungu kama nchi inaingia kwenye matatizo? Haiwezekani. Haiwezekani hata siku moja. Hata siku moja haiwezekani. Kwa hiyo nimependa leo nilisema hili, na nimeangalia wengi vijana walioko ndani ya vyama hivi vya siasa wameingia kutafuta maslahi tu. Kuna watu kweli wako ndani ya vyama hivi, hata akitoa speech unaona huyu kijana, huyu bwana au huyu ndugu ana uchungu na nchi na anayasema maneno kutoka ndani ya moyo yake. Na kuna mtu unaona tu kabisa huyu ana chuki binafsi, huyu uelewa wake ni mdogo, lakini mwanasiasa. Mfano vijana wengi ndani ya Chadema ukiwaona kazi yao ni matusi na kujiinua na kujitukuza tu, lakini hawana uwezo wote wa kisiasa. Mfano leo nimeona kuna mtu mmoja kapandisha ile clip ya Mbowe, kaipandisha leo, alafu ameiandika Mbowe awazungumzia G55, awazungumza wakana G55. Sasa ukitaka kujua kwamba wengi Chadema hamna kitu, wamecomment pale comment za kumsupport Mbowe, wamemsupport. Mwingine anasema Mbowe nilikuwa nimekukataa, sasa leo nakupenda kweli kweli. Hivi nyinyi mna akili kweli? Kumbe ukiangalia ile comment, ile clip ni ya nyuma kabla hajatenguliwa mwenyekiti Mbowe. Sasa utaona ni msifa ni kuwa ni watu wa ajabu. Yaani nyinyi mnampenda mtu kwa hisia, sio kwa dhati ya moyo. Sio kwa dhati wa moyo. Yaani nimalizie hii story kama vile mfano, mimi nimegombana na Bala, alafu rafiki yangu Mohamed, na kwenda namwambia Bala hafai kabisa yule. Yaani mtu mjinga ukitaka kumjua anaendesha akili zake hizo kwa hisia. Namwambia bwana Bala hafai kabisa yule mtu stupid, hovyo kabisa yule, bule kabisa. Bule, naambia bule hafai. Tena yule ukishikiana naye utaharibia maisha yako. Sasa yule akiwa ni mtu mjinga, kwa sababu mtu mjinga ukimwambia jambo la kijinga akiliamini, yeye ndio mjinga kuliko wajinga. Sasa kwa sababu ni mjinga, uwezo wake uko chini, IQ yake iko chini, yeye atachukua na yeye kwamba yule bwana Abdalla nimwambia mjinga ni kweli hafai. Mtu mwenye akili lazima ujiulize, wewe unaniambia yule mtu hafai, umegombana naye wewe, umetofautiana naye wewe, sio mimi. Mimi anafaa. Ni sawa na mwanamke mwenzako ameacha, na maana wewe huwezi kuwa aliacha. Mbona watu wanaoa wanawake wenye watoto?
Kwa sababu alitofautiana na yule, mimi tutaendana. Sasa punguzeni watu wa Chadema kubeba migogoro isiyokuwa na maana. Siasa sio migogoro, ni siasa za kishamba. Siasa ni kushawishi watu, kuwatengenezea matumaini ya baadaye kwamba mimi nikiwa kiongozi mtakula kuku watatu kila siku badala ya kula nusu kuku kwa siku. Hey, unaambia wananchi, serikali imefunga treni ya umeme kutoka hapa mpaka Dodoma, mimi nitafunga nchi nzima na Dar es Salaam yote itakuwa na flyover na Mwanza itakuwa na treni ya umeme. Ndio watu wanataka hiyo, alafu waeleze mchanganuo, pesa nitapata hivi na hivi na hivi. Basi ndio siasa. Nyie mnafikiri siasa hakuna bwana, no reform no election, no reform no election, tunakwenda machinjioni. Utachinjwa tu kweli, utaingia machinjioni kama ng'ombe, utaswagwa tu, kwa sababu uwezo wenu wa kufikiri ni mdogo. Alafu nyie mnafikiri Tundu Lissu ndio ana maarifa kuliko watu wote. Tundu Lissu ni mwanasheria, si mwanasiasa. Yule ni mwanaharakati, ni mwanasheria, si mwanasiasa, ni mwanaharakati. Mimi nampenda, ni mtu jasiri na wala sina chuki. Tamchukiaje Tundu Lissu? Ni Mtanzania mwenzangu, na jinsi alivyopigwa risasi nimeumia, na lazima nitaumia, na watu wote wa Tanzania waliumia. Kwani watu wakuumia? Waliumia. Sasa nimalize na watu wengi wamekuwa wakiniuliza sukari, nieleze dakika mbili tu za sukari, nisikilizeni. Watu wengi sana wana sukari na wana mapresha. Labda niwaambie, sisi tunatibu sukari, lakini sukari tunakutibu lazima kwanza tunakwenda kudili na kongosho yako. Sisi hatujibu na kushusha, sisi tunaponesha sukari tunaigonga kongosho kwa dawa zetu. Na wallahi bahati nzuri Mungu anajalia dawa zetu ni nzuri, watu wamekuwa wameleta shukrani, watu waliokuwa Arabuni, Uingereza, Marekani, Kenya. Nina watu chungu mzima Kenya nawatumia dawa, nashukuru Mungu. Dawa zetu tumetengeneza katika mfumo wa tembe na tunashirikiana sisi na ndugu zetu wa Uturuki na ndugu zetu kutoka China. Ni jopo tunalokaa tunafanya tafiti za kisayansi. Sasa bahati mbaya watu wengi wanafikiri sukari ni ugonjwa. Sukari unaweza ukawa nayo ukasema umelogwa, kumbe unaikosea ile formula yake. Sasa hizi dawa, kuna mtu anaweza kala hizi pakti 4, kuna mtu anaweza kala 3 na akajikuta sukari imekaa nomo, anaachana na madawa ya hospitali na madawa mengine yote, anaishi bila dawa na anakuwa vizuri tu, kwa sababu tunakwenda kudili na chanzo, hatudili na matukio. Lakini tujitahidi sana watu wenye visukari waache kutumia mafuta. Sasa hapo watu ndio ukimwambia mtu la, hapana, niache kuku, niache chipsi, niache roast, unakufa. Na bahati mbaya sukari haiui ghafla, inakuzalilisha. Unaoza figo, inaua nguvu za kiume, inaua macho. Sawa sawa, eh? Unakuwa unakwenda kufanya kusafishwa figo kwa wiki mara 3, na umaskini tulionao utaweza wapi? Hata uwe na hela lakini bado ni mateso. Bado sukari inaweza ikapanua moyo. Sukari inaweza kukuletea maradhi mwilini mwako, utasema umelogwa. Yaani mpaka unasema mbona sijielewelewi. Inafunga choo, pati choo, inaumiza kichwa. Kwa hiyo ni ugonjwa hatari. Sasa unapokula yale mafuta, yale mafuta yanaenda kukaa kwenye mishipa. Sio hoja ya cholesterol tu, hapana. Unapokula dawa, kama unakula chakula cha mafuta, ina maana ile dawa inashindwa kwenda kufanya kazi vizuri, kwa sababu mishipa yako ya damu imejaa mafuta. Hilo la kwanza. La pili, mtu wa sukari hupaswi kuwa mroho, kula kula ovyo. Nataka unakula kidogo na mboga kwa wingi, kachumbari usikose. Achana na wali mweupe, kula brown. Huko mchele wa brown ule, chapati za ata, mandazi wapike ya ata. Acha kula kula migahawani kwa uroho, kwa kuiga kwenye mashughuli. Vitu vya wanga punguza, wanga ni mbaya kuliko hata mafuta. Mimi naweza kukupangia utaratibu na ukatumia na ukajikuta uko vizuri tu. Asubuhi kunywa uji wa unga wa mtama mweupe. Na wallahi kama utafuata utaratibu na unakula dawa zetu utajikuta unakwenda vizuri. Na tunatuma dawa zetu popote duniani kwa DHL. Unatupigia simu, namba yetu hiyo hapo ya WhatsApp. Kama uko nje unatumia WhatsApp, kama uko ndani utapiga namba ya kawaida. Nafikiri kwa leo nifanye haya machache na mmenielewa, na naomba mzidi kunielewa. Kama unielewi sikulazimishi. Kama mtu unashindikana kwa wazazi wako wawili, kwa sababu kuna watu toka utoto walikuwa ni jeuri kwa wazazi wao, shule mpaka anakuwa yeye ni mtu wa migogoro. Endelea tu, ndio maisha. Wala mimi sinto umia, mimi natoa maoni yangu na wewe toa ya kwako.
Na vyama viko vingi, ukitaka kuwa CCM, kuwa Chadema, kuwa CUF, kuwa ACT, ni hiari yako. Tunaposema haya hatuna maana kwamba na eti mimi nakwambia naenda CCM au naenda Chadema, popote wewe nenda. Kwa watu wenye sukari uwezekano wa kupona upo kwa 100%. Lakini naomba watu wajue sukari ni ugonjwa hatari kuliko ukimwi. Wallahi nakwambieni, sukari ni ugonjwa hatari kuliko ukimwi. Uliwahi kukuta mgonjwa wa ukimwi amekatwa mguu? Uliwahi kukuta mgonjwa wa ukimwi hana macho? Uliwahi kukuta ugonjwa wa ukimwi anakwambia sijui ana kidonda? Hapana, wa ukimwi wa kizamani. Kuna watu wana ukimwi wanaishi vizuri kuliko hata mtu mwenye sukari. Mtu wa ukimwi akifuata taratibu, kunywa dawa kwa wakati, kupunguza kunywa mapombe ya ovyo na akapunguza ile tendo la ndoa, anaishi vizuri, anakula mboga mboga vizuri na kazi zake inafanya, na uwezi ukamjua. Lakini sukari haifichiki. Sukari ni kama mtoto wa zinaa, hata ikiwa kwenye chupa anatoa kidole. Nashukuru sana ndugu zangu wa Tanzania kwa kuniazima masikio yenu. Mwenyezi Mungu akufanyieni kheri, atujalie kuwa kitu kimoja na tupunguze jaziba na tuendeshe nchi kwa pamoja. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika, wajalie viongozi wetu wote wapate maisha mazuri na yaliyokuwa mema. Kwa haya machache, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike.